Karibu na wewe, karibu na wewe Bwana, ndani yangu, karibu zaidi. Shangilia Bwana kwa shangwe na makofi na vigelegele.
Unastahili sifa Bwana. Inua zaidi vigelegele na shangwe. Inua mikono yako, mpigie Mungu makofi. Mwabudu kwa kinywa chako kwa kelele za sifa. Oh, unastahili Bwana, umetamalaki. Matendo yako yanakutisha, yanatisha kama nini mfalme. Wewe ulimwambia Musa usiogope. Mungu unayetupigania, unayetuinua. Wewe ni Mungu unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Mioyo yetu inakusifu na kukuabudu e Bwana. Sifa hizi ni zako, heshima hii ni ya kwako. Pigie tena Mungu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen, amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na mimi ninayo heshima kubwa kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu asubuhi ya leo. Na mimi nataka niwakaribishe katika ibada hii kila mtu na kila mmoja ambaye amepata neema ya kushiriki pamoja nasi. Hebu tena tumpigie Bwana makofi kwa sifa. Na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team. Mungu awabariki sana. Kazi hii ni njema na ya baraka. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao kwa neema ya Mungu mnapata nafasi ya kuwepo katika nyumba ya Bwana katika siku hii ya pekee tena. Ninaomba tafadhali pamoja nami uchukue Biblia yako na usome pamoja nami kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao, ili wanitumikie mimi. Au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Naomba nirudie mstari wa 22, ni wa muhimu sana. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayoikaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Soma tena Kutoka 9:22, 26. Kutoka 9:22, 29. 22, 26 tafadhali. Kutoka 2 mstari wa 22, Kutoka 9 mstari wa 22 mpaka wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili iwe mvua ya mawe kati ya nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote za mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, Na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo kati ya nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwamo mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Katika nchi au katika eneo la Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Hebu fungua Biblia yako pia pamoja nami Kutoka 10:21 23. Kutoka 10:21 23. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala kuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lilikuwa ni giza nene sana, muda wa siku 3. Hawakuweza kuonana muda wa siku 3, lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Lakini wana wa Israeli, narudia mstari wa 23, hawakupatana kuonana mtu na mwenzake, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Sasa naomba nimalizie andiko la 3 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako, na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Na iwe msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie hivi: sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu. Mioyo yenu na isizimie, msiche au msiogope au msihofu, wala msitetemeke, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Amen. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya asubuhi hii na alfajiri ya ajabu. Mungu unayependa kusema nasi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Baba, ninakusihi ukapate kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, ukatuhuishe na nguvu yako na pendo lako la kimbingu. Uaminifu wako ukae pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu na heshima. Na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Useme na kanisa lako, utukufu huu na heshima na enzi na nguvu zina wewe peke yako. Utubarikie Mungu Mwenyezi, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, alfajiri hii tena kwa neema ya Mungu tuko hapa nyumbani mwa Bwana na Mungu wetu anapenda kusema nasi. Leo ni siku ya 41 katika mfululizo wa semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema usiasi yale maono ya mbinguni. Na tumekuwa na chapter ya kujipanga kwa upya, na chapter hii imekwisha, na leo tunataka kusonga mbele kwa neema ya Mungu katika sura mpya inayosema umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Na kwenye bracket pale nikaandika Gosheni, umuhimu wa kuwa na maono binafsi, in bracket Gosheni. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kuzungumza juu ya kuwa na maono binafsi, na hasa wale ambao kwa namna moja au nyingine wameajiriwa na wakati mwingine wanategemea ajira kulingana na taaluma walizonazo na nafasi ambazo Mungu amewapa. Lakini pia mtu binafsi anapaswa kuwa na maono binafsi ya kumsababisha kuendelea kusonga mbele katika jamii inayomzunguka na pale inapotokea hofu kadha wa kadha katika maono na mipango mikubwa alionayo. Na hata kuwa na maono binafsi katika ibada. Yaani ukaja kwenye ibada kwa sababu kuna saa mchungaji atakwambia simama, keti, ondoka, nendeni kwa amani. Ukaenda kwa sababu mchungaji amesema. Tunataka uwe na maono binafsi na Mungu wa kwako. Hata kabla, hata wengine naonaga sijawaambia simameni, wanasimama wanapiga makofi. Sijawaambia warukeruke, wanaruka ruka wenyewe. Maono binafsi kwenye ibada hayo. Sijawaambia saa ya kutoa sadaka, wanatoa sadaka wenyewe, wala sijawaambia kuna kutoa sadaka. Lakini hayo ni maono binafsi. Kwa katika namna ambavyo tunazungumza, hakuna mahali ambapo unaweza ukafanya vizuri kama hauna maono binafsi. Na kile ambacho nazungumza maono binafsi, naomba nieleweke, ina upana mkubwa sana, na pengine itanitumia siku kadhaa kujaribu kufafanua maono binafsi. Ukiwa hauna maono binafsi, ni ile nilisema jana, unaogopa mahali ambapo mchungaji Mwaisaka yupo anakuona kufanya dhambi. Lakini ukishamwacha mchungaji Mwaisaka, kwa sababu hauna maono binafsi, lakini unaenda kwa sababu ya kundi linavyokwenda, hauna kitu ambacho unafanya. Sasa ndipo tunaposema ni muhimu sana kuwa na maono binafsi, kwa sababu kama maono ya kampuni au maono ya kitaifa au maono ya serikali au maono ya organization unayofanya nayo sasa yatakapoisha au kukoma, bado una stamina ya kuendelea mbele. Na kuna watu wengine wanapofikia karibu na kustaafu wanachanganyikiwa, kwa sababu alikuwa miaka yake yote anatembea na maono ya organization, anatembea na maono ya taasisi. Kama ni mwanajeshi alikuwa anatembea na maono ya jeshi la taifa, lakini anapofika jeshi la wananchi, na anapofika mahali kwamba kwa mujibu wa sheria za jeshi unafika mahali pa kustaafu, Pressure na kisukari inakufa haraka. Kwa nini? Hakuwahi kuwa na maono binafsi. Na mtu mwenye maono binafsi ndiye anayeinua taasisi pia. Hakuna taasisi inayoweza kustahimili au kuendelea kuwepo kama hapatatokea mtu kwenye hiyo taasisi au kampuni awe na maono binafsi. Unataka kuniambia mchungaji unamaanisha nini? Hata kwa mfano mdogo tu, timu nzuri zinazo klabu nzuri zenye uwezo wa kufanya vizuri katika ulimwengu wa mpira, au taifa ambalo unasema kwenye kombe la dunia taifa fulani limeshinda, wanashinda hawa kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye maono binafsi, na hawa wanajulikana sijui kwa majina yao, sijui akina Neymar, sijui akina nani, nyie wachezaji, mimi sijuagi mpira wala wanakuanzia wala wanakumalizia, I don't know, sio member. Lakini kuna watu ambao wanasimama na baadaye wanasimamisha taifa. Na kuna mmoja ambaye nasikia wakati wa mchezo akatenguka mgongo, sijui alitenguka mgongo, sijui kiuno, na taifa likazomewa na kombe la dunia wakakosa. Kwa nini? Maono binafsi. Umuhimu wa kuwa na maono binafsi. Kwenye organization watu watakutafuta kwa sababu una maono binafsi. By the way, kama hauna maono binafsi kwenye organization yoyote unayofanyia, ujue ya kwamba wewe ni mzigo, hawajakuambia tu, lakini kiumbe mzito na umeshalemea vibaya mno. Lakini mtu ambaye ana neema ya kuwa na maono binafsi ni mtu ambaye hata kampuni iko tayari akiugua kidogo wampeleke India. Kwa nini? Ndani yake kuna mavuno. Ni kama vile wachezaji maarufu ambao wanachezea club. Wachezaji wako ni 10 na ngapi uwanjani wanakuwepo bwana wa timu? Mtajua wenyewe hao hao. Sasa lakini unakuta mtu mmoja tu ndiye anainua club. Actually anaweza akawa analipwa fedha nyingi sana, kama mnavyofahamu juu ya klabu nyingi za mpira, mchezaji star analipwa na kununuliwa kwa dola, kununuliwa kwa euro. Lakini na klabu inaponea hapo hapo, na nchi yake inaponea hapo hapo. Hapa tuna mmoja tumemuuza nje anaitwa Samatta, sijui, si ndio? Lakini hata kama angepata uwezo mzuri wa kiuchumi, atajenga kwenye nchi yake hapa, atajenga kijumba kule kijijini kwao, atakuwa ameleta maendeleo kwa kiasi fulani, lakini atakuwa ameisaidia familia yake, isipokuwa pia anaisaidia pia Tanzania kwa namna moja au nyingine katika ulimwengu wa mpira. Lakini haya ni maono binafsi. Nasema ni muhimu sana kuwa na maono binafsi. Usiende na maono ya jumla. Na najua 90% ya watu walioko hapa wanataka kwenda na maono ya jumla. Wanataka kwenda kwa sababu familia ndivyo inavyokwenda, kanisa ninaloabudu ndivyo linavyokwenda. Haya ni maono binafsi. Na namshukuru Mungu pia hapa kwa kweli ni kisima cha maono binafsi. Manake hatuendi kulingana na Wakatoliki wanavyokwenda, hatuendi kulingana na Wapentekoste wanavyokwenda, hatuendi kulingana na Waluteri wanavyokwenda, tunakwenda kwa maono binafsi. Kama ungemshangilia Mungu, ungempigia makofi ya shangwe na ya vigelegele. Na hicho ndicho kinachokutukutanisha hapa. Haleluya. Sasa hapa nazungumza umuhimu wa kwenda na maono binafsi, na pale kwenye bracket nikaweka Gosheni. Na kwa taarifa yako leo sifundishi sana, nataka kuhubiri. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema Mungu alipiga Misri kwa mapigo mengi. Na mapigo yote ambayo aliwapiga, wakati mwingine alimwambia Musa, nenda nyosha fimbo yako juu ya mchanga na mchanga utageuka chawa. Na ikatokea hivyo. Lakini wakati mwingine akamwambia Musa, nenda kaguse mavumbi ya ardhi na mainzi yatatokea, na yatapiga taifa zima la Wamisri. Na taifa la Wamisri lilikuwa lina mpaka wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ndani ya taifa la Misri, siku Yakobo alipofika kule Egypti, Biblia inasema mfalme Farao akamuuliza, ungependa nikuweke wapi? Lakini Farao Yakobo akawa hajui ramani ya nchi. Yusufu aliyekuwa waziri mkuu akamwambia Farao, ninatamani watu wangu wakae Gosheni. Ni kama vile hapa Dar es Salaam tunasema tuna Magomeni, tuna Kimara, tuna Ilala.
na mahali kama hapo, lakini ni Dar es Salaam ile ile, na ilikuwa ni Misri ile ile. Biblia inayosema inaniambia Yusufu akamwambia Farao, watu wangu watakaa Gosheni. Akaenda akawaweka mahali panapoitwa Gosheni, na hapo ndipo Israeli walikaa. Lakini nchi ni ile ile, wala hawakuwa mpakani tena. Gosheni kijiografia ipo katikati ya Egypt, iko ndani kabisa ya mipaka ya Misri. Na wale watu walisema tukiwaweka mpakani wanaweza kugawanya nchi. Kwa hiyo wakakaa katikati ya nchi. Kaskazini bado kuna kilomita za mraba, kusini kuna kilomita za mraba, magharibi kuna kilomita za mraba, na hapo Gosheni Israeli wakakaa hapo, Waibrania hawa. Biblia inasema Mungu alipoanza kuipiga nchi na mapigo mengi, mojawapo aliwaambia nyoosha fimbo juu ya maji na ukayachape hayo maji ya Misri, maji ya bahari na maziwa na chemichemi na visima yatageuka kuwa damu mbichi, watu hawatakunywa maji. Na Musa akaenda akafanya hivyo, lakini Gosheni maji yalibaki kuwa maji ya baridi. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako juu ya mbingu na ardhi, na litatokea giza, ukaliite giza, ambalo kama ulikuwa sokoni ni hapo hapo, kama ulikuwa chumbani ni hapo hapo. Giza ambalo hakuna namna ambavyo utatoka mahali ambapo upo. Biblia inasema kila mtu ambako giza lilimkuta alikaa hapo hapo siku tatu, hawezi kuenda mbele, hawezi kurudi nyuma. Watheolojia tunasema ndio giza lililowahi kutisha dunia. Lakini Biblia inasema Gosheni kulikuwa kuna mwanga, watu wanaingia, watu wanatoka. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kile nachokisema hapa, nasema nchi ni ile ile, mahali ni pale pale, Egypt ni ile ile, mipaka ya nchi ni ile ile, lakini kwa sababu makaoni mwa wana wa Israeli, makaoni mwa Waibrania, Gosheni, Gosheni palikuwa pana mkono wa Bwana na uweza wa Jehova ulikuwa pamoja nao. Sasa tungempigia Mungu vigelegele, mabibi na mabwana. Asubuhi ya leo ninataka nihubiri, niseme katika maisha ya kwako kuna hofu chungu tele. Kuna hofu nyingi katika maisha ya kwako, na ili siache kurudia na kuhubiri na kufundisha. Kuna hofu nyingi katika maisha ya kwako, yale mambo ambayo unayasikia, yale mambo ambayo unayaona, yale mambo ambayo unakutana nayo. Lakini nataka nikuambie, ni lazima ieleweke tofauti ya kwako unayeamka alfajiri kila siku kuja kwenye nyumba ya Bwana na tofauti ya wale wengine. Na kama hakuna tofauti, kesho usiamke, haina haja ya kuamka asubuhi. Lakini nataka niwaambie wapendwa, lazima tofauti niione kwenye maisha ya kwangu. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa wangepunga mkono hapa. My God, my Lord. Mabibi na mabwana, nataka nikutangazie, ni kweli hofu zipo, ni kweli shida ya uchumi ipo, ni kweli kuna matatizo makubwa ya kiajira, lakini ndani yako wewe ni Mwebrania na kuna Gosheni katika maisha ya kwako. There is somewhere, kuna mahali ambapo pana a very special favor. Sijui kama kuna watu wanaosema ninaamini juu ya special favor katika maisha ya kwangu. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie lakini kuna Gosheni. Ninajua ya kwamba kuna matatizo, najua ya kwamba kipindi hiki ni kipindi kigumu, lakini kuna Gosheni. Ndani ya Gosheni hakutakuwa na njaa, ndani ya Gosheni hakutakuwa na hasara, ndani ya Gosheni, my God, my Lord, kuna mambo ambayo unatembea nayo ni makubwa sana kwenye capital. Unaangalia unaona hofu, wengine wanasema wasemavyo, lakini nasema kuna Gosheni asubuhi ya leo. Kama ningehubiri hapa asubuhi hii, ningesema kwenye maisha yako kuna Gosheni. Hofu ziko pande zote. Mambo unayasoma, unayasikia kwenye television, kwenye vyombo vya habari, kila kitu kinazungumza the way inavyozungumzika. Leo kulikuwa na giza kubwa, hakuna mtu ameweza kutoka ndani, lakini Waibrania wanasema giza, mbona tangu asubuhi mimi sijaona hilo giza? Oh, leo mbona sijaona hilo giza?
Mabibi na mabwana, lazima tuamini katika kutimiza maono ya kwetu. Hauendi na maono ya jumla, hauendi kama nchi inavyokwenda, hauendi na bajeti ya Benki ya Dunia, unakwenda kama mtu wa Gosheni. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa asubuhi ya leo. Nasema na iwe Gosheni kwenye maisha ya kwako. Wanaopokea ni hao wanaopokea. Nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi ya shangwe. Wapo watu watakuuliza, hivi umeweza kufanya mambo haya mwaka huu? Mwambie nimefanya. Kwa nini? Hivi una mzizi? Sina mzizi, sina irizi. Gosheni. Gosheni. Sijui kama kuna watu wanaonielewa, nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie Gosheni. Wakati hawa wanagiza, sisi tuna mwanga. Wakati hawa wanatembea, maji yamegeuka kuwa damu, sisi tuna maji baridi. Gosheni, hatutakwenda na mambo ya jumla, tuna maono binafsi. Shida ni maono binafsi. Nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie tatizo ni maono binafsi. Watu wametembea na maono ya shirika, na maono ya kampuni, na maono ya serikali, na sera za kisiasa. Sisi tunakwenda na maono binafsi. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwenye mikono yako ninaweka Gosheni, kwenye ndimu zako nasema Gosheni, kwenye paji la uso wako naandika Gosheni. Hautaanguka kwenye wakati mbaya, hautaanguka kwenye mateso. Wako wapi washindi wanaosema sintaanguka kama waangukavyo, mimi niko Gosheni? Piga makofi ya shangwe. Sijawaona washindi hapa ambao wanasema sintaogopa iwe iwavyo, ninajua Mungu wangu atanitenga. Kama ningekuwa hana nguvu za kunitenga, sina maana kuabudu, lakini kwa sababu ninajua ana nguvu, acha niabudu asubuhi ya leo, acha nitoe sadaka, acha nirukeruke mbele zake, acha nipige kelele, acha nisifu. Wako wapi washindi, watu wa Gosheni hapa? Kwa bajeti ya nchi you can't do. Kwa bajeti ya dunia hauwezi kwenda. Kwa uchumi wa dunia hauwezi kwenda. Kwa maamuzi ya bunge na serikali hauwezi kwenda. Lakini kwa sababu ya Gosheni you will move, utatembea. Sijui kama kuna watu ambao wanasema ninatembea hata kama kuna shida ya mzunguko wa hela, bado ninatembea, bado ninatembea. Wamama mlioko hapa bado mtatembea, wababa mlioko hapa bado mtatembea, vijana mlioko hapa bado mtatembea. Nasikia kupiga kelele, nasema Gosheni, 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 Gosheni. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi kama mbao. Nasema bado tunasogea, bado tunatembea. Ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni. Egypt ni ile ile, Misri ni ile ile, mipaka ni ile ile. Tena balaa ni kwamba Gosheni ilikuwa katikati ya Egypt, katikati ya nchi. Kaskazini kuna mraba, kilomita za mraba, kusini kuna kilomita za mraba. Pale pale ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni, ni watu wa Gosheni. Nataka nikuambie, ulitakalo kulifanya nenda kafanye. Wewe ni mtu wa Gosheni. Wako wapi watu wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Kwenye project yako na iwe Gosheni, kwenye maisha yako na iwe Gosheni, kwenye biashara yako na iwe Gosheni, kwenye maono yako na iwe Gosheni, kwenye elimu yako na iwe Gosheni. Watu wanauliza, hivi kwa elimu hii umefanya haya? Waambie sio kwa elimu hiyo peke yake. Niko Gosheni kwa jina la Yesu Kristo. Niko Gosheni kwa huduma yangu, niko Gosheni kwa umri wangu, niko Gosheni kwa jinsia yangu, niko Gosheni. Kuna kitu ambacho yeye atanitetea. Mbona hamnielewi? Piga vigelegele, sema Gosheni. Unakwenda na maono ya jumla, unakwenda na maono ya soko la Kariakoo, unakwenda na maono ya mgahawa kwenye kijiwe unachokunywa kahawa. Unatembea na maono na maneno watu wanayozungumza huko mtaani, ndio umebeba, amekuvunja moyo. Wengine mpaka ameshavunjika moyo eti serikali inahamia Dodoma. Wahame. Waende kwa wakaenda nchi.
Waende kabisa, wafike salama. Lakini bado wewe uko Gosheni, biashara yako bado iko Gosheni, maono yako bado iko Gosheni, mipango yako bado iko Gosheni. My God, sijawaona watu ambao wanasema bado tuko Gosheni. Hatuendi kama nchi, hatuendi kwa population, tunakwenda kwa vision za mbinguni. Wenye maono binafsi hapa wangepiga makofi ya fujo. Hofu hofu za kijinga acha zikutoke asubuhi ya leo. Kila hofu uliyokuwa unatembea nayo acha ikutoke kwa jina la Yesu. Nina jambo la maana sana hapa nataka kuongea, ya kwamba kwenye program za kwako ulizonazo za kuimplement your vision, za kutimiza maono ulionayo, usiangalie kaskazini, usiangalie kusini, usiangalie magharibi, usiangalie hali ya nchi, usiangalie watu wengine wamefuliaje, usiangalie kundi linakwendaje. Unakwenda kujaribu kufanya research eti hii biashara inatokaga au haitoki. Kama ya kwake ilikwama, alitoka Nigeria, damu zake alizomwaga ziliishia hapo, yeye ni Freemason. Wewe unayo damu ya Yesu Kristo. Lazima uende kitofauti. Lazima uende kitofauti. Hauendi kujifunza kwa walioshindwa. Kama wameshindwa ni wao, wewe ni mshindi kuanzia A mpaka mwisho. Wako wapi wanaopokea? Wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Wewe unataka kuolewa, unaenda kumuuliza mama mwingine ana ngeu, eti jamani ndoa ikoje? Atakwambia angalia. Unataka kujua ndoa ikoje? Angalia ngeu mwanangu. Sasa kama unataka nenda. Sema, sijui ni baki baki. Yeye ndio mwenye ngeu na pengine alikuwa na kiherehere akazibwa kibao. Ni yeye. Lakini wewe unasimama, my God, my Lord. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa. Lazima uwe na maono binafsi. Wako wapi washindi kwenye ibada hii wanaosema maono binafsi? Na mimi nataka nikuambie, kila vision ulionayo kuna Gosheni. Na kama kuna Gosheni, hauangalii mzunguko wa fedha, hauangalii hali ulionayo, kwa sababu kuna Gosheni. Hapa pakiwa pana giza, kwako kuna mwanga. Watu wakiwa hawana maji ya kunywa, maji yamegeuka damu, kwako kuna maji ya baridi kama Kilimanjaro na Mbeya. Bado unatembea, maono yako bado unatembea nayo. Piga vigelegele vya shangwe. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Biblia inasema hivi, na tumesoma hilo andiko, utakapokwenda vitani na ukawaona watu wengi kuliko wewe. Yaani unakwenda vitani na kila kitu ni vita. Project unayoiendea ni ya mamilioni na ya mabilioni, na wewe hauna hata 100. Hivi tunaelewana sawa sawa? Halafu nchi inasema mzunguko wa fedha haupo. Si unajua kuna mambo ambayo unayaendea. Biblia inasema utakapokwenda vitani na kuona majeshi na kuona farasi na kuona hofu, usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Ukiona liramani lina meza nondo tani 20, usirudi nyuma. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa. Mchungaji Mwaisaka, usirudi nyuma. Unapoendea adui, unapokwenda vitani, na maisha ni vita wapendwa. Unapokwenda chochote unachokiona, usirudi nyuma, kwa sababu Mungu wako atakupigania. Kwa sababu Mungu wako atakupigania. Na Kumbukumbu la Torati linaweka wazi, linasema mtakapojenga nyumba, mtakapofanikiwa katika fedha na dhahabu, mtakapooa na kuolewa, kondoo wako atakapozidi, usimsahau Bwana Mungu wako, maana ni yeye akupae nguvu za kuupata utajiri. Na mimi ninasimama hapa nasema pokea. You are not alone. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie hauko peke yako. Kuna nguvu kubwa nyuma yako, kuna nguvu ya mbingu, kuna uweza wa kimbingu, kuna utajiri wa mbingu usiopimika, kuna utajiri wa damu ya Yesu usiopimika, ule utajiri wenye uweza, ile nguvu ya my God. Sijawaona washindi hapa ambao wanasema siogopi juu ya yale ambayo ninayaendea, No matter how, no matter where, lakini najua Jehova yuko pamoja nami. Washindi wangepiga makofi, watu wa Gosheni wangeshangilia, Waebrania wa Gosheni wangepiga vigelegele vya shangwe. Piga, sema haleluya. Woo! Sikia andiko. Utakapokwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja naye, aliyekukweza kutoka Misri. My God, aliyekuvalisha viatu ulivyokuwa haujawahi kuvaa tangu umezaliwa, aliyekusaidia ukaingia operation, ukaingia labor na ukatoka. Wengine, my God, wakina mama walioko hapa wangempigia Jehova, yeye aliyekuinua, yeye aliyekuondoa kwenye mateso na aibu, Mungu aliyekutoa Misri hata kuacha. Washindi wangepiga makofi kama anasema, na iwe hivi. Liturujia sasa, liturujia. Na iwe hivi, msogeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema. Mimi ni kuhani, Mwaisaka ni kuhani, wajibu wangu ni kukaribia na kusema. Sikiliza maneno ambayo ninatakiwa niyaseme hapa. Ni mbingu awaambie watu, sikilizeni enyi watu wa ibada ya Morning Glory, hivi leo mnasogea mapiganoni juu ya adui zenu na maono mliyobeba. Sikieni neno la Bwana hivi leo, mioyo yenu isizimie, msitetemeke, msiche wala msiogope, msiingiwe na hofu kwa ajili ya hayo mnayoendea, maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Na mimi ninasimama asubuhi ya leo kama kuhani, ninawasogelea ninyi mpaka kule, nawaambia msiogope. Juu ya maono yako usiogope, juu ya mipango yako usiogope, nenda mbele. Juu ya kitu unachokifanya usiogope. Kama una hofu ya kufa, ondoa hofu. Ninaigusa mikono kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikono yenu huko ninaigusa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uwezo wa Bwana kwenye kazi yenu, kwenye mipango yenu, katika kila kitu ambacho mnafanya. Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi mengi ya shangwe, piga na vikelekele, piga, sema haleluya. Ni kuhani, nimesogea karibu, na mimi nimetumwa kusogea karibu. Anasema kuhani na asogee na aseme, na mimi ninasimama hapa, ninasogea, nasema biashara yako bado itasurvive. Ninasema mipango yako bado itakamilika. Nasema maono yako bado yatakamilika. Kazi yako bado itakamilika. Vijana mlioko hapa ambao mnaanza maisha, ni kuhani aliye karibu. Ninawasogelea, ninawaambia tafadhalini sana vijana, songa mbele, nenda mbele. Kama kuna vijana walioko hapa wangepiga makofi ya shangwe. Vijana wenye maono, sijui kama kuna vijana wenye maono kwenye ibada hii. Kuna mambo ambayo mnayaangalia, kuna mambo ambayo mnayatazamia, kuna vitu mnavitazama. Piga makofi, sema haleluya. Wako wapi vijana kwenye ibada hii? Pigia Yehova makofi ya shangwe. Haleluya. Niko Gosheni mpendwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, niko Gosheni mpendwa. Yaliyopangwa yatatimia na yaliyoandikwa yameandikwa. Hakuna kitu ambacho kinanirudisha nyuma. Kwenye maono ya kwako utafikia malengo. Kwenye mipango yako utafikia malengo. Katika mahali unapotembea utafikia malengo. Vijana na wababa na wamama kwenye ibada hii, watu wa Gosheni, piga makofi, Yesu asikie. Wale bado ambao wameketi sasa, simameni.
Tuombe. Tunataka kuomba asubuhi ya leo, na tunataka kuomba na watu wanaotaka kuingia Gosheni, wanaosema ninavua vihofu, vihofu vya kuzaliwa, vihofu vya mtaani, vihofu vya ugoro na kahawa, ninavivua kwa jina la Yesu Kristo. Najivika ujasiri wa kwenda mbele. Haleluya. Mataifa yo. Fanya haraka, fanya haraka tafadhali. Songa hapa mbele kwa dakika hii moja. Tunataka kuomba Waebrania wa Gosheni, watu ambao mnasimama mbele za Mungu, fanya haraka, songa mbele upesi. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, uliyewatetea Waebrania ukawaweka Gosheni, e Bwana, ukawatenga na mapigo ya Kimisri. Asubuhi ya leo nimejua nami ni Mwebrania. Mungu umeniweka Gosheni, hofu ya Misri haitanitoa Gosheni. Ndani yangu bado nina neema. Asante kwa ajili ya neema hii. Nirehemu pale ambapo nimesema vibaya au nikawaza kwa unyonge, lakini leo na iwe Gosheni, na iwe Gosheni. Nafsi yangu ingie Gosheni, roho yangu na ikae Gosheni, mwili wangu na ukae Gosheni, maono yangu na yakae Gosheni. Kuwe na kitu cha tofauti. Tangu leo ninaanza kuwaza tofauti, naanza kufikiri tofauti, naanza kutembea mtembeo wa tofauti kwa damu ya Yesu Kristo. Hofu zinazonizunguka, hofu zinazosema nami, zile za ambazo nimezielewa na ambazo sijazielewa, zinazonizunguka mahali mahali, kutoka kwenye familia mpaka kwenye jamii, mpaka kwenye kiwango cha nchi na kitaifa, hofu ya kila namna, toka kwenye nafsi yangu, toka kwenye nafsi yangu. Hofu ambayo iliingia ndani yangu ninaipinga leo. Hofu ya magonjwa, hofu ya mauti, hofu ya laana, laana ya ukoo, laana ya familia, hofu ya uchumi, uchumi wa nchi, mzunguko wa fedha, hofu ya kila namna, toeka sasa, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninainua maono yangu na maisha yangu kwa ujumla. Pale nilikuwa nimerudi nyuma, ninaanza safari kwa upya, ninaweka mwendo tena na niko Gosheni. Ninaitangazia nafsi yangu amani ya Gosheni, uwezo wa Gosheni, maendeleo ya Gosheni, furaha ya Gosheni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kitu ninachokifanya ninakinenea na kukitabiria kwa damu ya Yesu kitakamilika kwa neema ya Mungu, kwa uwezo wa Jehova. Roho ya hofu, roho la udhaifu, roho ya kushindwa, laana ya ufukara na jangwa, hofu ya Kimisri, magonjwa ya Kimisri, mateso ya Kimisri, hautagusa maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninajizungushia damu ya Yesu, ninalipa gharama kwa damu ya Yesu, ninalipa gharama ya maono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Watu ambao mnasema mko Gosheni, hebu ombea mambo ya msingi makubwa yale ambayo unayaendea asubuhi ya leo. Hebu inua sauti yako, omba, piga kelele wala usinyamaze. Omba, sema na Bwana, sema na Jehova, sema na Mungu wa Israeli. Inua sauti yako kwa dakika hizi chache. Kijana, omba kwa ajili ya maono yako na mipango ya muda mrefu na muda mfupi ulionayo. Inua sauti yako, omba, piga kelele wala usinyamaze. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe, e Bwana. Baba, asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii ya Mungu, ninawainua watu hawa kutoka katika mitaa ya mateso, Mateso ya laana, magonjwa ya familia, kansa, kisukari, uvimbe wa kila namna, maroho ya mateso ambayo yameshika maisha yao kila mahali ambapo ametumikishwa na maroho ya mizimu na laana, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mateso na laana, maagano ya kipepo, nguvu za giza tunavunja hivi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zote za giza, mamlaka za mapepo wabaya, roho za mauti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya mateso ambayo watu hawa wamebeba, roho la laana linalotafuna maisha yao, manguvu ya giza, hofu ya kila namna, mashaka na wasiwasi, uoga wa kila namna, udhaifu wote, haya jivue, toka, jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii. Ninakuapiza shetani, toka katikati ya watu hawa, hauna mahali pa kushika. Baba, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo, naombea maono yao, ninaombea mipango yao ya Bwana. Angalia machozi wanayolia, maono walio nayo Mfalme, yale maono binafsi, ule mwendo binafsi, ile mipango binafsi, ule uwezo binafsi ndani yao. Na mimi ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu inenayo mema, hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, waliotangaziwa kufa, ninafukia hayo makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Ninawafunika na maono binafsi, ninawaficha kwa damu ya Yesu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Wewe ni Mungu okoaye, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayemiliki na kutawala. Ninawafunika na damu yako ya thamani ya Bwana. Ninaziombea kazi zao, ninaombea mipango yao yote, ninaombea na watoto wa watoto wako e Bwana. Angalia uzao wa tumbo la mama huyu, angalia maziwa yaliyonyonyesha e Bwana. Baba, ukawabariki watoto wake. Baba, ukabariki watoto wetu. Mungu, ukaonekane katika familia zetu, uweza wako uende pamoja nasi. Baba, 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 Jehova, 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 uangalie vijana hawa ambao wanatembea kwenye giza nene, ambao macho yao yameona giza. E Bwana, ninaachilia nuru ya Gosheni iwe juu yao, ule mwanga wa Waebrania uwe juu yao, juu ya maono ambayo wanapitia, juu ya giza ambalo wamekutana nalo. Nami ninawaombea wenye madeni ya Bwana, ambao wana riba zinaongezeka kila siku maishani mwao, na wamechoka, wamekata tamaa. Baba, ninaombea biashara ya watoto wako, kuwepo na kuuza na kununua Bwana, kuwepo na mzunguko wa fedha, wakaweze kulipa madeni yao, wakaweze kufanya marejesho ya Mungu kutoka madhabahu hii. Tazama, umenituma kama mchungaji na kuhani, ukawaambia niwakaribie watu hawa, niwaambie wasiogope, maana wewe utawapigania. Baba, Baba, nimesema na watu hawa, saa imefika Mungu, saa imefika Jehova, saa imefika Elishadai, ulitimize neno lako, uende pamoja nao, ukawapiganie Bwana, ukawapiganie Bwana, kaskazini ukawapiganie, mashariki ukawapiganie, wapiganie Bwana. Umesema tusiogope, maana utakuwa pamoja nasi. Washike watoto wako hawa, ni kila mmoja, kila mtu kwa jina lake. Ninamuombea e Bwana, ninampaka na damu ya Yesu, ninampaka na damu ya Yesu, ninampaka na damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, pokea dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wanakutolea asubuhi ya leo. Uzibariki, uibariki kazi ya mikono yao, ubariki maisha yao. Damu yako ya thamani ikawanenee mema, uwalinde njiani, uwalinde siku hii, ulinde maisha yao tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, tumuombe Mchungaji Mwaisaka tafadhali. Mchungaji Mwaisaka, uinue mikono yako ya kikuhani, uwakaribie watu hawa, utoe baraka juu yao kama ambavyo Mungu amekutuma. Kuhani, ulikaribia kanisa.
Oh. Pokeeni baraka za Bwana nyinyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mtegemee Mungu peke yake utafanikiwa. Waisraeli wa Gosheni walimtegemea Mungu wakafanikiwa. Magonjwa na mapigo yote yakawaogopa. Kwa jina la Yesu, mtegemee Yesu peke yake katika maisha yako, nawe utainuliwa asubuhi ya leo. Ubarikiwe kuingia kwako na kutoka kwako. Biashara zako zikabarikiwe asubuhi ya leo. Kazi za mikono yako zikabarikiwe asubuhi ya leo. Magonjwa ya kila namna yaepukwe asubuhi ya leo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shangilie Yesu wetu.